Nimefurahi sana kuona Safaricom ikiendesha matibabu. Ni usaidizi wa siku moja, mbili, tatu, unabaki na muda mrefu na afya yako. Jambo la kwanza ni kwamba waweze kuregister na Taifa Care, na mimi nimefurahishwa na vile nimeona leo, na mimi nataka kutoa onyo kwamba hawa watu ambayo wanapinga hii mambo ya Taifa Care ni wale watu wanajiweza. Kuna watu wengi hawajiwezi, na vile tumeona leo hapa ni ushuhuda kamili kwamba wananchi wanafaa kutibiwa. Nimeona hapa mtu anatibiwa, anapewa classes ya macho, anafanyiwa operation hapa. So mimi nataka niseme ya kwamba sisi tutashirikiana, tutafanya hii, na ni kwa sababu tu tumekusudia kusema ya kwamba tunataka kuona. Furaha yangu ni kwamba sasa wananchi wameanza kutenga uongo na mambo ya afya. Kama serikali inaweza kukukarimia na kukusimamia mambo yako ya afya, tafadhali don't do politics na mambo ya afya. Mimi nimefurahishwa na Safaricom, nimefurahishwa na jinsi vile wananchi wamejitokeza, kwamba lazima wananchi wawe mstari ya mbele. Kitu kizuri ambaye itawaweka huru, lazima sisi wote tukubaliane, kwa sababu ndipo maneno ya afya ikamilike nchi hii. Sio mambo ya siasa. Hakuna kura itapigwa kesho. Tusichanganye wananchi na mambo ya afya na siasa. Na mimi nashukuru kwa sababu wamejiandaa kwa maneno ya tarehe 7. Ndipo tulisema leo tarehe 2 iwe ni siku ya afya, na mimi natoa mwito itakuwa ni kila mwaka tutafanya hii zoezi ya kupima watu na kutibu watu.